Nipo kisiwani, nipo kisiwani, nachungwa natizamwa hali yangu
Nimetupwa kama fuko la taka,
nipo kisiwani, nipo kisiwani, nipo kisiwani,
nimetupwa kama fuko la taka.
Oh.
Sam, samani, naomba nikuulize kitu. Jana kuna kitu ulikuwa unaulizia, lakini mamangu alikuwa kama anakuzuia. Samani, ulikuwa unahitaji nini?
Okay.
Hiyo ni ya mume wangu na jana alikuwa anaitafuta. Wewe umeitoa wapi?
Una uhakika na hili?
100%, wewe umeitoa wapi? We Sam! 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 Pole. Sam, una nini? Sam, kuna nini?
Kiza imekuwa ni ngumu kuona kilofichwa. Kiza kinawatesa wengi mpaka wanamulika. Kiza kinanyanyasa mimi nilofanana nacho kiza.
Naenda msibani. Sitarudi mpaka asubuhi. Nimekwambia naenda msibani, sitarudi mpaka asubuhi. Cha kushangaa hapo nini?
Ukiwa na maana kulala huko huko au? Lakini mume wangu, mimi naogopa kulala humu peke yetu. Kwani lazima mpaka ulale huko tu? Si unaweza ukaenda ukashinda huko afu baadaye ukarudi.
Sikia. Kama hutaki kubaki nyumbani kwangu, sema niache nimefunga kabisa. Alafu wewe utajua utaenda kulala wapi.
Haya baba, yaishe. Safari njema, maana ushaanza kuwa mkali tena.
Kumbuka kuweka chandarua vizuri hapo, mbu.
Unafanya nini nyumbani kwangu saizi Zai?
Ulivyodondoka endo kaomba watu wakulete mpaka hapa, na pia endo kanijulisha.
Asante Zai. Vipi mke wangu amesharudi kutoka hospitali?
Pole sana shemeji. Mosi yupo nyumbani kwao. Mamake amefariki tangu mchana.
Jitulize kwanza rafiki yangu, tulia kwanza ndugu yangu, hela imeshatokea. Na vipi kuhusu wewe? Niliambiwa kwamba ulidondoka ukiwa unamfuatilia Yasin. Kulikoni mpaka kukuchanganya?
Nimegundua Yasin ndo alikuwa amemteka shemeji Farida.
Na kumbaka pia. Kupitia necklace hii hapa.
Kumbe ndio maana ameondoka kisiwani ghafla.
Ya, pole ndugu yangu. Pole bro.
Naomba tuende msibani.
Ah, poa. Basi jiandae brother. Hivi kwanza una nguvu?
Nitajikaza, naomba tuondoke.
Takuja lini? Jiwe moja limedondosha wanne, ni vioja kichwa kukata umeme, na sikumbuki mabaya hata mema. Mbadala wangu ndo adui, kichwa kimeshindwa na akili, na sikumbuki hii hali nimeipata lini. Hapana, Waswahili wanasema ndo kubwa, lililonifika ni kubwa, ratiba ya mazishi ni msiba unanielemea. Ukimuona kama so yeye, mazuri anatenda kama so yeye, kisiwani ana sifa kama so yeye, adui wa maisha yangu. Nyumbani mambo hayaendi, dadi usingizi apati, anaiwaza hali yangu. Mi nilipo, nipo fukweni, nipo kisiwani, kisiwani, nipo kisiwani, natizamwa hali yangu
Nimetupwa kama fuko la taka.
nipo kisiwani, nipo kisiwani, nipo kisiwani.
Nimetupwa kama fuko la taka.
Samahani brother, nakuomba mara moja.
Oh, baada ya siku nyingi leo natamani nipate breakfast na binti yangu.
Shikamoo baba, umeamkaje?
Marahaba, mimi niko vizuri. Vipi, mbona una haraka na muda wa kuwahi kazini bado kabisa? Alafu unaona nguo nyeusi, kuna tatizo?
Ni kweli baba, kuna tatizo. Nimepokea simu asubuhi, kule kisiwani kuna maafa, kuna mama amefariki na wanazika leo, na ndio maana nataka niwahi niwakute kabla hawajazika.
Duh, poleni sana.
Asante.
Japo nilitamani siku ya leo tungepata chakula pamoja, lakini hilo ni la muhimu zaidi. Wasiliana na Dani, mwende mkatoe pole kule, salamu za rambirambi kama ofisi.
Asante baba, ila pia hata mimi nilikuwa nimemiss kula kama familia, ila nakuahidi babangu, nitawahi kurudi, tutakula kwa pamoja.
Hamna shida, na hakika muda sio mrefu tutakuwa pamoja, wote tutajumuika. Nikutakia siku njema.
Aya baba, siku njema.
Bosi, shikamoo.
Marahaba.
Huyu amerudi saa ngapi jana?
Nani Sauda? Alirudi jana usiku sana na aliniomba nisikuamshe bosi, na hata hivyo hakutaka ufahamu kama amelala humu ndani.
Sasa sikiliza. Nataka nifahamu kila muda anaorudi na muda anaotoka kupitia kwako.
Sawa bosi. Lakini hata hivyo nishaandaa breakfast, kwa hiyo nilikuwa nakuja kukuamsha.
Kweli bado hajarudisha kumbukumbu, ila kuna baadhi ya kumbukumbu ambazo amezikumbuka. Lakini sasa Madam Sauda kuna ni kama hataki Sam kurudisha kumbukumbu zake kabisa. Yeah.
Ah, okay. Ah, okay. Nafikiria bwana tuna mengi ya kuongea. Ila sasa hivi muda ni mchache. Naomba namba yako ya simu.
Okay. Yeah, ndio hii hapa.
Asante. Kingine sasa. Tafadhali sana. Kwa sasa naomba kitu chochote kinachoendelea kwa Sam nijulishe wa kwanza. Sawa?
Okay.
Alafu hii hapa hivi utaweka vocha kwa ajili ya kunipigia.
Okay, asante.
Tutaongea basi baada ya msiba. Ah, poa basi.
Okay, asante.
Waswahili wanasema ndo kubwa, lililonifika ni kubwa, ratiba ya mazishi ni msiba unanielemea. Ukimuona kama so yeye, mazuri anatenda kama so yeye, kisiwani ana sifa kama so yeye, adui wa maisha yangu. Nyumbani mambo hayaendi, dadi usingizi apati, anaiwaza hali yangu, mi nilipo, nipo fukweni, nipo kisiwani, nipo kisiwani, nipo kisiwani.
Nawezaje mama? Mama, kwa nini umeondoka mama? Ni mapema sana mama. Mimi nawezaje mama? Mama. Mama.
Mwasi, Mwasi,
Mimi siwezi Halima. Mama wangu Halima mimi nawezaje mama?
Mwasi, nisikilize basi, nisikilize, nisikilize. Hebu mtazame mdogo wako, eh? Mwasi, wewe ndo mkubwa. Kama we utalia hivi, mdogo wako itakuwaje, eh? Jikaze basi hata kidogo. We mwenyewe afya yako dhaifu, eh? Jamani, mpepeni basi. Tulia basi Mwasi, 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 tulia basi.
Farida anawezaje kuvumilia hiyo?
Wewe nisikilize basi mimi.
Mimi
Mwasi, nisikilize kwanza, nisikilize. Tulia kwanza. Hebu mwangalie mdogo wako hali yake, eh? Sasa kama na wewe utalia ufike mwisho kiasi hiko, itakuwaje Mwasi, eh? We mwenyewe afya yako dhaifu. Tulia, tulia, tulia Mwasi. Yuko sawa, yuko sawa, tulia.
Tulia basi Mwasi.
Mama.
Bigi, gonga, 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 gonga.
Yaani bado unanifokea ile hali ndio mwenye makosa. Mume wangu, mara kadhaa nilikuwa nakuza kuhusu habari za Farida.
Mara kadhaa nakuongea kuhusu habari za Farida afu unanikatalia. Eh? Sasa umefanya nini sasa? Mpaka eti jina la mtawala lote limegusha eti mtawala wa kisiwa. Lipi?
Sasa unanifokea nini? We nani? Unaingia bila hodi.
Mume wako yupo wapi?
Hayupo.
Hayupo. Hivyo unanichukuliaje? Unafikiri hapa nimekuja kuimba taarabu?
Mume wangu hayupo. Wewe ni nani?
Basi mwambie hivi, kama yeye alivyomfaidi Batamzinga Farida, basi na mimi leo nimekuja kukufaidi wewe.
Yasini!
We Kwala. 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 Kwala nisikilize basi. Kwala nisikilize. Nisikilize. We Kwala, Kwala au sio hajakuwepo makubaliano yetu. Mimi na wewe hatujakubaliana hivyo please. Kwala nisikilize basi. Ni Kwala au masuala mimi na wewe, masuala mke wangu yanahusika nini? Mke wangu hahusiki na jambo lolote hapo. Mimi mzigo wote nishampa Kipusa. Kipusa nimempa hela yote, nishamalizana naye. Kwa hiyo nendeni mkamtafute Kipusa mmalizane naye. Unasema nini? Okay. Naongea na Afande Masudi. Hey. Afande Masudi, ya naomba samahani, nenda nyumbani kwangu. Nenda nyumbani kwangu, mwanamke wangu amefanyiwa kitendo cha unyama, anabakwa mke wangu, please. Nakuomba. Afande, nakuomba sasa hivi fanya haraka, ufanye wepesi, nenda kamuokoe mwanamke wangu. Nakuomba, nipo chini ya miguu yako, nipo tayari kufanya kitu chochote. Afande, naomba unisaidie.
Kiza imekuwa ni ngumu kuona kilofichwa. Kiza kinawatesa wengi mpaka wanamulika. Kiza kinanyanyasa mimi nilofanana nacho kiza, maana.